Wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Amma ba'd, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa. Jana tulisoma walaqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alnahu hudan li bani Israil. Ndio
Naam.
Waja'alnahu wa mbele
Ja'alna minhum a'imma.
waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru
Naam.
wa kanu bi ayatina yuqinun. Leo inna rabbaka, hakika Bwana wako, huwa yafsilu bainahum, ndiye atakayehukumu kati yao, yaumal qiyama, katika siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale waliokuwa wakitofautiana. Ay inna rabbaka yaqdi yawmal qiyamati baina ibadihi fima ikhtalafu fihi min umuri al-i'tiqadi wad-dini wal-hisabi wath-thawabi wal-iqabi wal-a'mali fayusibu al-muti'a bil-janna wa yu'aqibu al-'asi bin-nar. Baada ya kuona jana kama tulivyosema muunganiko kati ya itikadi mbili, ile aliyokuja nayo Musa alayhi salam na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumbe ni dini moja, dini moja imetofautianwa tu kupatikana mtume mwingine na kitabu kingine, lakini lengo ni moja, na hali zote walizokuwa nazo mitume ni zile zile, na hata watu wao ni wale wale katika hali zao. Maana yake hakuna haja sasa ya mtu kubaki na msimamo wa itikadi ya nyuma katika yale yanayotofautianwa na hii ya sasa, na haitakiwi kuona mitume hii miwili kila mmoja amekuja na dini nyingine. Kumbe dini ni hiyo hiyo moja tu, inaitwa Uislamu. Tangu huko kwa Nuhu na Adamu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ni moja na ndio dini ya Uislamu. Kama tulivyomuona Nabii Allah Ibrahim anaitwa ndio baba wa mila ya Uislamu. Sawa eh? Na ukweli ni kwamba mitume yote ukoo ni huo huo mmoja tu.
Mitume yote ukoo ni huo huo mmoja tu. Kizazi kilikwenda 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 mpaka kikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ukweli. Damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo damu ya Nuhu katika watoto waliowazaa wakina Yafith na wenziwe, ilikwenda ikazaa mpaka akatokea Ibrahimu, ikaenda ikazaa mpaka wakaja wakina Musa huko, mpaka huyo Isa na wote waliopita kati. Ukoo ni mmoja. Tukipata nafasi siku tutaeleza vizuri kabisa nani kamzaa nani, nani kamzaa nani, nani kamzaa nani. Lakini kwa faida yako nenda kasome kitabu cha Imam Muhammad As-Sabuni anachokiita An-Nubuwa wal Anbiya, utume na mitume, au kitabu maarufu Qisasul Anbiya. Qisasul kipo hata humu misikitini milangoni huuzwa kitabu hicho, na sasa hivi nadhani kimeandikwa hata Kiswahili kwa sisi tusojua Kiarabu. Utaona mitume yote ukoo ni mmoja, hakuna ukoo mpya. Ule ule ukoo ulikwenda ulikwenda mpaka ukafika ukamzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Si tunajua kwamba Ibrahim ndio babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa dini ni moja, dini ni moja, hakuna mambo ya dini mbili, dini ya Kiyahudi au dini tatu, Kiyahudi, Kinaswara, Kiislamu. Dini ni moja. Sema kutokana na tofauti ya muda kama tulivyosema jana, na mazingira, mtu anaishi anakufa, anaishi anakufa. Mfano ni ule ule tu, serikali ni ile ile moja, Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na sasa tuna Samia, waheshimiwa wetu wao. Cheni ni ile ile, lakini kila mmoja ataongoza kutokana na wakati wake. Mwalimu alikuja na Azimio la Arusha, ndivyo sivyo? Mzee Ruksa akaja na Ruksa, Mzee Mwinyi akaja na Ruksa, Mkapa akaja na uwazi na ukweli, au ukweli na uwazi, sawa. Mzee Kikwete akaja hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Huyo nani? Kikwete. Magufuli akaja hapa, mama kaja, kazi iendelee. Ndio hivyo hivyo. Nchi yenu pia mjui zile slogan zao, mnaelewa vizuri? Mzee alikuja na nini? Azimio la Arusha, akatuimbisha sana, lakini kuna watu wengi hapa wakati Nyerere hawakuwepo hapo, ndio maana wanatutiatia tabu yani. Hebu wahenga wenzangu, 1 2 3 4 5, tabu sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka kueleza historia inakuwa haishiki, inakatika yani. Lakini kwa sisi mimi mpata kuziona tawala zote hizo, ndio maana najua. Sawa? Azimio la Arusha nimeona misukosuko yake na faida zake. Akaja Mzee Mwinyi na ruksa yake nimeona. Akaja Mzee Mkapa na uwazi na ukweli Nimeona akakandamiza na ubinafsishaji. Yeye alikandamiza kitu kingine kidogo, akabinafsisha vitu. Akaja ari mpya, kasi mpya, sijui mwendo mpya, sijui bwana anko mjomba Kikwete, mjomba wangu mimi. Sawa. Alipotoka shughuli ikaingia uwanjani. Hapa kazi ilikuwa inaonekana barabarani, trafiki anafanya kazi, mfagiaji msikitini anafanya kazi, diwani anafanya kazi yake, mwalimu anafanya kazi yake, daktari analala huko huko hospitali. Tulipita kitaa hicho. Uongo uongo. Watu ulimi huu mpaka imamu anaswalisha kwa khushui. Ndio kila mmoja anakuja na staili. Ndio kitu kinaitwa siasa. Nini? Siasa. Siasa ni yale mabadiliko ya tawala hizi kwa mienendo yake. Wote wanakwenda katika malengo, wanakwenda kwenye, lakini ili nifike katika lengo hili, siasa yangu iwe kazi mpya. Mama kaja na kazi iendelee, na inaendelea, tunaiona kazi ifaje, iendelee. Sasa na hawa mitume ndio hivyo hivyo, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, umeona, an i'budu llaha wajtanibu at-taghut faminhum man haqqat alayhim dalala. Ya kwanza hapana. Faminhum, nisemaje aya? Faminhum, sisikii. Faminhum man hada Allah. Asante yule bwana namuita ulama. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhim dalala fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, nendeni mkasome Qur'ani, eh? Qur'ani ni kitabu chetu, tunatakiwa tukisome tukielewe. Anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tuliwapelekea kila umma mtume. Ni nani hasa maneno hayo? Mwenyezi Mungu mmoja. Tuliwapelekea kila umma mtume huyu wao. Faminhum man hada Allah, katika kila umma likatokea kundi moja Mungu aliliongoza kwa sababu walimtii mtume wao, na lingine wa minhum man haqqat alayhi dalala, na lingine likapotea kwa sababu la kumpinga mtume wao. Kisha Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa utafiti, anasema fasiru fil ard, tembeeni tembeeni basi, fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, ili mpate kujua mwisho wa wenye kumkadhibisha Mungu ulikuwaje. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini ukweli Mwenyezi Mungu ni mmoja na tauhidi au akida ni moja. Tofauti inakuja kwenye sheria, tofauti inakuja kwenye sheria, lakini akida ni moja, la ilaha illa Allah. Basi tangu mtume wa mwanzo mpaka wa mwisho Muhammad bin Abdullah. Tofauti inakuja katika sheria kwa kuzingatia ndio maana hata sasa hivi hata nyinyi sheria zenu za kanuni kila siku zinabadilishwa kwa kulingana na new generation. Sawa sawa. Nenda mahakamani utasikia sheria kwa mujibu wa kifungu cha 6 sheria ya mwaka wangapi, kifungu kidogo. Kwa nini mwaka wangapi? Kwa nini? Kwa sheria ya mwaka 71, sheria ya mwaka 71 ya ndoa hiyo ambayo tunayo mpaka sasa, ikifika pahala inaonekana imechoka, haiendani na mazingira ya kizazi hiki, tunaibadilisha, tunaleta sheria nyingine. Sawa? Ndio sheria za biashara, sheria za jinai, sheria za ndoa na talaka na mirathi zinabadilika. Sasa hata katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akida ni moja, akida ibadiliki, ni la ilaha basi.
Sasa kwa vile wanakuja mitume tofauti, huja na sheria nyingine, Mwenyezi Mungu anatizama. Angalia hata hii sheria yetu hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ambayo ya sisi watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia inapitiwa na kitu kinaitwa nasikh na mansukh. Huko nyuma kwa mfano ilikuwa Muislamu mmoja anafananizwa na wasiokuwa Waislamu wanne. Zipo aya hizo. Muislamu mmoja ni sawa sawa na wasiokuwa Waislamu hawa. Maana yake nini? Umekwenda pahala ukakutana, una haja ya kupigana jihadi au vita, kunyanyua bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, uko peke yako, lakini wenzio wako wangapi? Unaambiwa usiwakimbie, au saizi yako cheza nao. Fa in yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn. Sawa, soma hizo aya, fungua Zakaria tuzisome hapa, niwaonyeshe kitu hapa. Unaweza kujua sura gani? Hamsomi Qurani eh? Suratu Tauba, tafuta katika Suratu Tauba, tuko darsa, sio Tauba ndo baraatu min Allah. Tuzisome hizo aya uonyesha kwamba sheria hii huwa inakuja na kubadilika badilika hata kwa taifa moja. Amuoni Waislamu, moja katika hasara tunayoipata, hatusomi Qur'ani. Yaani Qur'ani hatuna haja nayo, tunaingia katika neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile anayosema, rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Bwana wangu mlezi, watu wangu wako bize, wameifanya Qur'ani hii ni kihame, kihame, wameihama watu Qur'ani. Na kweli mmeihama Qur'ani. Ngoja hapo niwe serious kidogo, hamsomi Qur'ani. Ni ishaje kama mnavyoita wenyewe, mnasema Qur'an, wenyewe mnaita Qur'ani eh?
Ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu harridhi lmuminina ala alqital
Ya ayuha nabii, ewe mtume, haridhul mu'minina alal qital, wahimize Waislamu waumini kupigana.
in yakun minkum 20 sabirina
Wakiwa katika nyinyi watu 20 wenye kusubiri,
yaghlibu mi'atayn
yaghlibu mi'ataini, wanawashinda watu 200.
wa in yakun minkum
Tulia hapo, nakwenda kama Amfali Amfali basi sasa Amfali.
5.
Mungu anamwambia mtume atuhimize sisi kwenda kupigana inapokuwa dini imefanyaje, inapigwa vita, sio kukurupuka. Itakapokuwa wametuvamia, wanatupigani, wanatufanyaje, sijui wanatuzuia tusiabudu, hivyo ndio vigezo vya kufanyaje, vya kupigana jihadi. Sawa, sio jihadi wakati wote tu. Wanakuja watu hapa, msiswali, msifunge, msitoe zaka, msihiji. Sawa, ile ndio inaitwa fitna. Inaitwa nini? Umeelewa? Mungu anasema piganeni hata la takuna fitna, mpaka isipatikane fitna. Fitna maana yake ni kwamba pale mnapozuiwa kuabudu ndio inaitwa nini? Fitna. Rudini katika msahafu vizuri, mswalie Mtume Muhammad. Hiyo ndio fitna. Fitna ni pale mnapozuiwa kufanya ibada zenu. Sasa hapo nendeni mkapigane ili mpate nguvu ya kufanyaje, ya kuabudu. Lakini katika hali kama tuliokuwa nayo hii, nani anatuzuia kuswali? Hatutaki wenyewe tu, kama alivyosema juzi. Nani kakuzuia usiende kuhiji? Utaki mwenyewe. Nani anakuambia usifunge? Utaki mwenyewe. Wewe mwenyewe utaki.
Kwa nini hamtoi zaka? Nyie wenyewe hamtaki. Kwa hiyo fitna hakuna, fitna hakuna fitna. Ila kusema wal fitnatu ashaddu min alqatl, maana yake hiyo sio fitna ile umbea, hii unajisomea mwenyewe. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, maana yake ni hiyo, fitna ni mbaya kuliko kuua. Fitna maana kuzuiliwa kufanya ibada ni kubaya zaidi kuliko wewe kwenda kumkata mtu shingo. Kwa hiyo usiridhike na fitna hii, bora umkate mtu shingo. Mmenielewa vizuri? Leo mmeelewa? Leo mmeelewa? Hadha huwa alquran ya kusomeshwa. Sasa ikifikia wakati wa fitna kama hivyo, watu wanazuiwa kuabudu, kuusimamisha Uislamu, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital, ndio wahimize sasa Waislamu watoke kwenda kupigania dini yao. Mbele,
In yakun minkum 20
in yakun minkum 20, mkiwa mko 20, swabiru, wenye kuweza kusubiri.
yaghlibu mi'atayn.
Hawa Mungu anasema yaghlibu mi'atain, wanawashinda watu 200. Hapo mmoja kwa ngapi? Mmoja kwa 20 kwa 200. Mmoja kwa ngapi? Ilikuwa hivyo. Muislamu mmoja asiwakimbie makafiri 10. Twende mbele.
Wa in yakun minkum mi'a
Na mkiwa 100
yaghlibu alfan
wanashinda 1000. Ni ngapi kwa ngapi? Mmoja kwa 10 tena. Twende.
min alladhina kafaru
Twende mbele, utaiona haya inapoa hiyo.
li'annahum qawmun la yafqahun.
Alana khaffafa Allahu ankum.
Alima anna fikum dha'fa fa in yakun minkum mi'atun yaghlibu mi'atayn.
Umeona aya imeshuka. Mungu anasema sasa hapa amekhafifisha, sio tena mmoja kwa ngapi? Kwa 10. Sio mmoja kwa ngapi? Kwa 10, kwa sababu amegundua bado hamjakaa vizuri, wanyonge wanyonge. Ngapi kwa ngapi? Ikiwepo kuna 100 wenye kuweza kusubiri wanawashinda. Kwa hiyo mmoja kwa ngapi? Kwa wawili. Wamekatwa watu 8 wote. Sheria huwa inakwenda hivyo kwa kuangalia mazingira na hali za watu walivyo. Mmenielewa? Huo Uislamu peke yake, dini hii ya Mtume Muhammad. Vitu hivyo katika Qur'ani viko vingi. Ilikuwa hivi, sasa ni hivi. Hiyo ni sheria, lakini tumeelewana vizuri? Mambo mazuri hapo. Ilikuwa mmoja kwa 10, ikashuka mpaka mmoja kwa ngapi? Sio kama vile nilivyosema mwanzo, mmoja kwa 4. Aya hiyo hapo mnaisoma Qur'ani kila siku. Hii huwa ikatokea, lakini akida pamoja na haya yanasema bado ni la ilaha illa Allah, lakini sheria imefanywa takfifu. Sawa. Kingine viko vingi, naweza tukasema leo ndo tunatoa hivyo tu, buithu bil hanafiyati asamha. Lakini cha mwisho, ili turudi katika darasa yetu ya tafsiri ya leo, kama tunao uwezo wa kupokea vizuri, ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake kwenda kuzuru makaburi. Alifanyaje? Alikataza wanawake kwenda kwa kipindi kirefu, ikawa wanawake hawaruhusiwi kwenda makaburini kwenda kuwazuru maiti wao, kwenda kuwatembelea. Baada ya muda imani zikajijenga, akasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, ilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa nendeni mkazuru. Umeona sheria imebadilika kwa mtume huyo huyo mmoja. Kwanza msizuru, kisha baadaye niliwazuia, sasa nendeni mkazuru. Mambo yalikuwa hivyo. Mmenielewa vizuri? Sasa leo kwa kutojulikana hili ndio inapatikana vigawanyo vya dini, yule Mkristo, huyu Muislamu, huyu Myahudi, yule nani, yule.
Ni sheria tu imebadilika, sawa? Na mnatakiwa nyinyi ambao kwamba ilikuwa mitume yenu imetangulia. Mfano watu wanaomfuata Musa, alivyokuja Isa, utawala wa Musa umekufa, akabaki Isa ibn Maryam. Isa akatawala. Alivyokufa na ikapita kipindi cha fatra, akaja Muhammad, utawala wa Isa umekufa, sasa ni Muhammad. Ndio ilivyo. Tumeelewana eh? Hakuna tena agano jipya, agano la kale, agano jepesi, ni Qur'ani. Yale yote yanaingia kwenye nini? Ndio maana kitabu kinaitwa, Mungu mwenyewe anasema musaddiqun lima baina yadayhi, umeelewa? Mina taurati wal injil, alafu wa muhaiminan alayhi. Qur'ani ni musaddiq, inasadikisha yale yaliyokuwemo katika Taurati na Injili, lakini Qur'ani hii sasa ni nini? Ni muhaimin, ni inasimamia maandiko yote yanakufa, yanasimamiwa na Qur'ani. Haya ndio maelezo sahihi, haya ndio nini. Lakini kuna watu bado wameng'ang'ania, hawataki kuyaona hayo. Ndio maana utakuta Qur'ani inamtaja Musa kuwa ni nani? Ni mtume. Qur'ani inamtaja Isa kuwa ni nani? Ni mtume. Lakini vitabu vingine hivyo vilivyotengenezwa mpaka sasa hivi havimkubali Muhammad. Kuna nini? Kuna nini? Hiyo Qur'ani wasioitaka inawakubali wao. Wao wana nini? Wana matatizo. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya mina wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Isa huyo. Isa anasema mie Isa mimi ni mtume wa Mungu, hakusema inni ibnullah. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni, au alisema inni ibnullah, mimi ni mja, mimi ni mtume wa Mungu kwenu, na kuja kufanya nini? Naisadikisha Taurati. Yeye kaja na Injili, lakini mimi naikubali Taurati. Lakini pamoja na kwamba naikubali Taurati na ninasema atakuja mwingine baada mimi, ismuhu ndo Muhammad bin Abdullah. Usiseme mbona akasema ismu Ahmad? Mtume ana majina mengi. Miongoni mwa majina ya Muhammad nani? Anasema inni liya khamsatu asma, mimi nina majina matano rasmi. Nina majina sasa, ana Muhammad wa ana Ahmad, umeona, wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib, khamsatu asma.
Nyie huko mswalieni Mtume Muhammad.
Usiseme hapa katajwa Ahmadi, tunamgoja huyo Ahmadi, ndo akatokea mtu mmoja anaitwa Ahmad Mirza. Hii Kadiani huyo kajichomeka pale, tumekuchomoa baba, haumo, kachomoka Ahmad katokea huko India. Na wale wanatabu wale. Akatokea mtu mmoja anaitwa Ahmad, ndio kuna madhehebu yanaitwa Ahmadia. Nani? Ahmadia. Misikiti yao michache michache, nao wanasoma Qurani wanaitaja taja hivi. Kajiingiza pale Ahmad Mirza. Ahmad Mirza haumo. Ahmad hapa kwa maana nani? Mwenyewe asema inna li khamsa asma, mimi nina majina matano. Ana Muhammadu, mimi naitwa Muhammad, wa ana Ahmadu, na mimi ndio Ahmadi, wa ana al-Mahi alladhi
Mswalieni Mtume Muhammad.
yamhu, tena hakusema dhunub, Alladhi yamhu Allahu biyal kufra, mimi ni mahi, ni kifutio ambacho Mungu kwa sababu yangu mimi anafuta ukafiri. Wa ana alhashir, na mimi ndio mfufuaji. Alladhi yuhsharu nnasu ala qadamayya, ambao watu watafufuliwa chini ya mguu wangu. Wa ana alaqibu, na mimi ndio wa mwisho. La nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu. Nimeeleka vizuri? Tunajazia nyama darasa yetu ya jana, tulisema maneno mengi, kipande hichi hatukikugusagusa. Ondokeni hapa na kwamba cheni ya akida ni moja, nayo ni la ilaha Tangu enzi hizo mpaka mwisho hakuna la ilaha illa, la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Khalas. Sasa la ilaha illa Allah Nuhu Rasulullah, wakati wa Nuhu. La ilaha illa Allah Zakaria Rasulullah, wakati wa Zakaria. La ilaha illa Allah Daudu Rasulullah, wakati wa Daudi. La ilaha illa Allah Sulaimanu Rasulullah, wakati wa Selemani. La ilaha illa Allah Yahya Rasulullah, wakati wa Yahaya. Mpaka la ilaha illa Allah Muhammadu. Na wewe unatakiwa uhame kama una umri mrefu, kama ulivyohama baada ya Nyerere akaja mzee Mwinyi, ulisema mimi bado rais wangu Nyerere, utafungwa. Amekuja Mkapa ukamng'ang'ania mzee Mwinyi, mpaka mzee Mwinyi mwenyewe alikuwa anamuita Mkapa rais. Nyerere alikuwa anamuita mzee Mwinyi, na ameishi Nyerere akiwepo yeye baada ya kung'atuka. Maana yeye alifaje? Mzee aling'atuka. Watu wengi tafsiri ya kung'atuka muijui ya 1983 mzee alifaje? Aling'atuka. Daudi hujazaliwa hiyo. Sasa baada ya kung'atuka aliwaona marais wanne au wangapi? Watatu. Alimuona mzee Mwinyi, akamwona Mkapa, akamwona
Hapo hapo Mkapa tu, wawili tu.
mwisho Mkapa.
Mkapa tu.
Kikwete akumwona. Mungu naye mkali kweli. Ile kwa 1999 tarehe 14 mwezi wa 10. Mnaniona mnanichukulia poa. 1999 tarehe 14 Oktoba, mimi nachukua sheria Misri pale, nasoma niko Misri. Alhamdulillah. Japokuwa alisema nitamuona mpaka rais wenu watano. Mungu akamwambia chora mstari, vuka, akuvuka. Lakini hawa wawili wote aliwaita marais. Mheshimiwa Rais alimuita Mzee Mwinyi, Mheshimiwa Rais Mzee Mkapa. Sawa, aliwaita au aligoma? Ndio inavyotakiwa. Ndivyo. Na upande wetu huu tunatoa mifano hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukabaki na Isa wako humtaki Muhammad, hujaelewa. Mpaka sasa hivi bado ukabaki na Musa wako humtaki Muhammad, hujaelewa. Dini ni moja, pepo ni moja, moto ni mmoja, na malaika ndo wale wale. Tangu enzi hizo wanaofanya kazi ya kuama kwa mitume hawa ni Jibrili peke yake. Chuma kina umri mrefu sana hicho. Jibril alidili na Adam, Jibril akadili na Nuhu, Jibril akadili na Lut, alikwenda nao mpaka enzi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo anawasindikiza, ndo anaitia habari, kimemo hicho kinatoka juu, soma Jibril. Sasa Jibril awe yule yule, dini ziwe nyingine. Bwana, tumia akili yako basi. Unanichosha mimi. Tumia akili kidogo. Sawa, eh? Tunajaribu kufundishana. Sasa ndio leo aya ya leo anasema hivi, inna rabbaka. Baada ya maneno hayo yote, mimi namaliza darasa jamaa kwa aya hii ndio natoa, tunasema rabbana mfana tena. Maneno hayo ndio darasa ya leo, tunaunganisha ya jana na leo tunasoma aya hii moja tu.
Sawa? Kwa sababu hatuwezi kuunganisha mbele kutokana na maudhui ya kesho ni mengine. Sawa? Anasema inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa yafsilu bainahum, ndiye atakayehukumu kati yao hawa, yani sisi na kati ya waliobaki na misimamo yao. Lini? Yaumal qiyama, siku gani? Siku ya Kiyama. Fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale waliokuwa wakitofautiana. Kazi hiyo mwenyewe Mungu.
Jana ulisema utafanya kutoa faida ya dua ya Rabbana anfa'na. Nimetumia message.
Ni tafsiri nataka kueleza. Haya, tumeelewana jamaa? Kwa hiyo ukiona watu wanabisha tu, bado wanabisha tu, sema inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyama. Utataua, atauondosha mwenyewe Mungu kama wewe hutaki. Sisi tunajaribu kukueleza lini? Siku ya Kiyama. Sasa ndugu yangu, usingojee siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna kufanya tafsiri ya upole upole. Siku hiyo ni tafsiri ya makofi. Kubali leo la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Sawa eh? Juzi niko ofisini, kaja mzungu mmoja, yeye asili yake ni Mjerumani lakini anaishi Uingereza, amekuja kusilimu. Kasema nimeamua nije kusilimu, nimesafiri na nije kusilimu kwako tu. Kwako umenijuaje? Sasa nafuatilia darasa zako, unaeleza vitu vizuri kabisa, naelewa. Ubishi ubishi mimi umeniondokea, lakini nikamuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe nije Tanzania, nimekuja kusilimu tu na unisilimishe wewe. Umejuaje? Mimi nasema Kiswahili. Akasema siku hizi kuna mambo ya translator, naweka translation katika simu yangu na katika laptop yangu na kuelewa. Kwa hiyo nipige hiyo shahada. Nikamtandika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, na kushangaa wewe uliokaa hapo unielewi. Unangojea inshallah kesho utaelewa kesho. Hiyo saufa anasema inna iyyakum wataswif fa inna taswifa hablum min habaili shaitan, jiepusheni na kesho kesho, kwa sababu ya kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za shetani anaotuvutia watu wake kwenda nao motoni. Leo leo kubali na usema, maliza mchezo, sio kesho. Sawa sawa. Na hasa ukizingatia tunachokifanya, tunafasiri Qur'ani kwa kiasi alichotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ni moja. Leo ondoka hapa na dini moja. Kama kuna tofauti ni zile sheria tu, na ni kweli nitakuonyesha ukitaka kujua kama mazingira ni tofauti. Kuna baadhi ya watu nao wanasemekana ni kipindi kile cha Nabii Allah Musa walikuwa na sheria moja ngumu sana. Watu wakifanya makosa haikubaliki toba isipokuwa mtu ajiue. Ukifanya kosa fanya ujiue, ndio kosa toba yako inafanya ikapozwa. Wakasema hii kali sana. Basi ikawa unafanya kosa, ili toba yako ikubalike, uondoshe kiungo kilichohusika katika lile kosa. Kama kuona, umeona vya haramu, ili toba yako ikubalike, jitoboe macho. Puf, puf. Hapo ndio astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani, tungekuwaje huko? Soma faktulu anfusakum, soma katika Qur'ani, sisemi mimi. Faktulu ipo Suratul Bakara hiyo, tafuta tafuta. Wewe si una hicho kitabu kitu cha kisasa? Yaani mimi nakufundisheni kusoma Qur'ani sasa. Nishachoka mimi. Walikuwa hivyo wenzetu. Umemwita mtu hivi, kwanza umemuona, alafu ili toba ikubalike, toboa macho, kata hichi kiganja. Alafu ndio ambia Mungu astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa kama ndio umeingia kabisa ukazini, unakata mtambo mwenyewe kabisa.
Sema hiyo. Wa idh qala Musa liqaumihi. Nimemtaja Musa eh? Haya, soma.
Ya qaumi innakum zalamtum
Enyi jamaa zangu, kumbuka Musa alivyosema ya qaumi, enyi jamaa zangu,
biittikhadhi
nyinyi mmedhulumu bitikhadhikum, kwa kumwabudu yule ng'ombe, Basi tubieni kwa Mola wenu,
al-ijla tubu ila bariikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum
jiueni. Hivyo ndio kheri kwenu kwa Mola wenu, ndio Mungu atakubali toba zenu.
inda bariikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim.
Mungu anatubia kwa staili hiyo hiyo. Haya, angebaki mtu hapa Magomeni eh? Watu wote ingekuwa wana vyombo. Kila anatikisha kichwa,
Mswalieni Mtume.
msaleni mtume nyie. Alafu kuna mtu anasema mimi kama mtume umetusaidia vipi? Ndio Imam Busiri anasema kwa aya kama hii hapa, lamma daa Allahu da'ina lidaatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Zote hizo zimeletwa kwa sababu ya rehma ya Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa,
Nyie huko mswalieni Mtume Muhammad.
ndio unakaa unaangalia angalia, unasamehewa, unakonyeza konyeza unasamehewa, umeelewa? Unakuiba unasamehewa. Kwa astaghfirullah, kwa astaghfirullah, hakuna kujichinja. Tungekwisha Magomeni wote, Manzese hakuna watu. Tunza sheke wangu wewe. Umeona bwana? Mzungu huyu. Mmenielewa ndugu zangu? Dini yetu mwenyewe anasema Mtume, bu'istu bil hanafiyati samha. Wewe unasema mpaka leo mimi bado mtume wangu Musa, jiue. Jiue, mambo yaishe. Sasa we Mtume Musa upande huu upande huu hutaki. Toba yako wewe ni kufa. Mbona ukufi? Anasema bu'ithtu bil hanafiyati samha, mimi nimetumilizwa bil hanafia, kwa dini nyepesi, asamha, yenye kusamehe sana. Tumesamehewa mambo mengi sana, tumesamehewa mambo mengi sana. Ukiumwa usifunge, ukisafiri usifunge, ukiwa unaswali huwezi kusimama, kaa chini, huwezi kukaa, lala ubavu, huwezi ubavu wa kulia, lala kushoto, huwezi kushoto kichalichali, huwezi kichalichali kifudifudi, huwezi kifudifudi, utakavyoweza. Sasa kama kuswali kwa kukonyeza konyeza, twende. Ndiyo dini hii. Hebu njooni huku basi. Ndio Mungu anamwambia Mtume Muhammad katika sura Al-Qul ta'alu ila kalimatin sawa'i bainana, njooni katika neno la sawasawa kati yetu sisi na nyie. Hiyo ndo darasa leo hiyo. Ndio jana tukasema leo tunataka kuzungumzia asilatu baina risalataini, muunganiko kati ya hizi risala mbili, sawa sawa. Na tukasema jana risala ya Mtume Muhammad na risala ya Nabii Allah Musa haikutajwa ya Isa kwa sababu iko katikati, itafanya nayo itaingia. Tumeelewana vizuri? Haya, jana nilisema tusiwe tunaondoka. Jana si juzi, wakati tunasoma dua kuna baadhi ya watu tunawaona tukianza rabbana mfana bima allamtana, watu wafanye wanaondoka. Naambia hii dua imewekwa na mtu mkubwa sana katika watu wa kielimu, mtu mkubwa sana, baada ya kuona watu wanasoma lakini hawaelewi au wanaelewa sana baadaye wanasahau sana. Ni taufiki ya Allah usome vitu alafu vikae tangu siku uliosoma bado vipo tu, unafanyaje bila kusahau? Mwanadamu kaumbiwa kusahau. Sasa usiondoke bila dua hii. Kama una haja ya darasa, kaa mpaka mwisho usome dua hii. Unajua maana yake hujui? Leo nitaanza kutaja kidogo kidogo, sawa? Neno la kwanza sema rabbana mfana, maanake ewe Mungu tunufaishe kwa ulichotusomesha.
Tunufaa kwa sababu elimu ziko namna mbili, kuna alilmu nafi walilmu dhar, elimu yenye kunufaisha na elimu yenye kudhuru. Sasa sisi tunataka ilmu annafi, ndo rabbana mfana bima allamtana, Mwenyezi Mungu tunufaishe kwa ulicho tusomesha hapa. Hapa mwalimu ni nani? Ni Allah. Mimi nimekaa sababu tu. Rabbi allimna alladhi, Mungu tuendelea kutufundisha yatakayotunufaisha. Namalizia hapo tu leo, sawa sawa, eh? Kesho tutaongeza tena, kwa sababu tuna siku kadhaa mpaka tunamaliza Ramadhani na ifasiri kidogo kidogo. Rabbana mfana rabbi allimna alladhi, basi Mwenyezi Mungu tunufaishe kwa hichi ulichosomesha.
Bima alamta.
Mungu endelea kutunufaisha kwa unachotusomesha. Hakikisha unapata ilmu nafi, ilmu yenye kunufaisha ndio ile atakayo, kwa sababu mmoja katika maswali manne ya lazima atakayoulizwa mja siku ya Kiyama, mojawapo ni nini? Elimu. Moja ni swali la kwanza ataulizwa umri wake, swali la pili ataulizwa ujana wake, swali la tatu ataulizwa elimu yake. Sasa tunufaishe ili siku ile ukituuliza kuhusiana na elimu tuje na majawabu yaliyokuwa sawa sawa, kwa sababu tulipata ilmu annafi. Hoja sio kujua. Unaweza kuwa umejua sana, una elimu nyingi sana, lakini haikunufaishi wewe wala haiwanufaishi waliokuzunguka. Hamjawahi kuona hivyo? Mtu anayo ilmu ya kutosha, yeye mwenyewe haimnufaishi, lakini pia waliozunguka hawapati faida na yule. Na hii ni hatari kubwa. Wewe mwenyewe uliosoma ikupe manufaa, na wale waliokuwa jirani yako wapate manufaa kwa elimu yako.